Wengi walitamani kufahamu nini hasa chanzo au sababu iliyopelekea kutokea kwa ajali mbaya kabisa iliyoua Watanzania wenzetu 9 na majeruhi zaidi ya 40, ikiwa ajali hii imetokea tarehe 2 Oktoba 2021, ikiwa ni ajali ya kwanza mbaya kwenye mwezi wa 10 mwaka 2021, ajali ambayo imetokea kule Dodoma kwenye milima ya Kolo, ikihusisha basi la kampuni ya Emigrace lilokuwa likitoka Babati kuelekea Dar es Salaam likipita Dodoma. Kiukweli ajali hii mbaya imeumiza watu wengi kwa sababu imepelekea vifo vya Watanzania wenzetu 9, lakini majeruhi wamepita 40, kwa sababu mara ya kwanza walitangazwa majeruhi 30, baadaye wakatangazwa wakafika 37, baadaye wakafika 40, na hivi sasa ninavyoongea inasadikika, inadaiwa majeruhi wamefika 42. Watu wengi wametamani kufahamu nini hasa sababu au chanzo kilichopelekea ajali hiyo, ambapo sasa Limo Media tumefika moja kwa moja katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, ambapo majeruhi au wahanga wa ajali hii wamelazwa hospitalini hapa, ambapo tumeongea na baadhi ya majeruhi au wahanga wa ajali hii waweze kutuhadisia wakiwa ndani ya basi nini kilitokea na ilikuwa vipi mpaka ajali hii kuweza kutokea. Tunawapa pole wote waliopoteza ndugu zao kwenye ajali hii, lakini pia tunaombea majeruhi warudi kwenye hali yao ya afya njema upesi. Huyu hapa ni majeruhi wa kwanza ambaye tulipiga naye story au kumuuliza mwenendo wa basi hilo njiani kutoka Babati kuelekea Dar es Salaam ambapo lilipata ajali Dodoma. Hebu tumsikilize.
Mimi naitwa Asiatu Mbwambo. Kitu ninachokumbuka kabla ya ajali, dereva alikuwa anaendesha gari mwendo kasi sana kwenye zile kona za Kolo zile. Watu wakawa kuna kaka alikuwa amekaa karibu naye akamwambia, dereva, mwendo gani tunakimbilia wapi? Dereva akasimamisha mpaka gari, akasema mimi kama unaona siwezi kuendesha gari njoo wewe uendeshe. Tumekaa, yani tumeenda mbele kidogo sasa. Yule kaka ambaye nilikuwa nimekaa naye siti moja akanishika, akaniambia tunaanguka. Akaniambia tunaanguka, gari likaanguka, sikukumbuka chochote mpaka nimejikuta niko nje, nimetolewa kwenye nje ya gari. Sasa sijui kama nani alinitoa. Kwa hiyo gari lilianguka kwa sababu wanasema limefeli breki. Kwa hiyo tukaanguka pale, ndo hapo wengine wakawa wameumia, wengi tumeumia, tukakimbizwa hospitali. Bahati nzuri tulipotoka tu nje traffic akawa ameshafika, akawa anasimamisha magari yote ambayo yako pale, anawaambia watusaidie. Wakatuchukua wakatukimbiza hospitali ya wilaya ya Kondoa. Kwa baada ya kutukimbiza hospitali ya wilaya ya Kondoa, nadhani wakafanya assessment, wakaona kwamba nani anaweza kubaki pale na ambao tulikuwa hatuwezi kubaki pale tukapewa referral kuja huko hospitali ya rufaa ya Dodoma. Nilikuwa natokea Babati na kuja Dodoma.
Mtazamaji wa Limo Media, inaumiza kiukweli jinsi wanavyohadisia, lakini tumsikilize naye majeruhi wa pili atuhadisie kile ambacho yeye alikiona au kilitokea mpaka ajali hii kuweza kutokea.
Dereva alikuwa kama ameamua kutuua kwa sababu alikuwa akiendesha vibaya, na tulipomwambia alishuka akatukemea na kutuambia kama tunaweza tuendeshe wenyewe. Kiukweli dereva alikuwa kama amekusudia kutuua. Mimi nimevunjika mkono, lakini pia naumwa kwenye mbavu.
Mtazamaji wangu, kama ulivyosikia, muhanga wa ajali hii ameweza kuelezea kwamba dereva alikuwa akiendesha gari vibaya, na walipojaribu kumwambia alisimamisha gari na akashuka, kisha akawaambia kama wanaweza kuendesha basi waendeshe wao. Ukiangalia mhanga huyu amesema ni kama dereva alifanya makusudi kutaka kuwaua. Hiki ni kitu ambacho sisi tunakikemea vibaya kabisa, na tunaamini jeshi la polisi na serikali vimesikia jinsi walivyosema wahanga hawa, na tunaamini litachukua hatua stahiki ili kuweza kulinda ajali nyingine isitokee. Hii ni Limo Media.
Hakikisha umesubscribe ili kuwa unapata habari zote pale tu zinapotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.